Kwambie kitu. Nimevua kwanza.
Ah, mimi mwenyewe navua.
Toa koti kwanza, toa.
Subiri Mboto, mbona una mambo nani?
Mke wangu leo najisikia kukupikia. Unajua? Toa huko.
Halafu mbona umekonda hivi?
Chooni mama. Chooni kunaongopa.
Yaani
Nilichokifanya huko na unene unapungua.
wewe umefanya?
Najimwaga.
Mboto.
Naam, darling. Nini? Nini?
Hujui?
Sema.
Hujui?
Sema basi wewe utatumia hii advantage ya kutoka chooni.
Kumbe unajua eh?
Nakuchefua au nakuchefua?
Vibaya sana.
Sema unanichefua. Sema.
Yaani ukitoka chooni unanichefua.
Hey, wenzangu hapo umenikosha eh. Hapo nakosheka. Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua leo najisikia kukupikia.
Kunipikia ni?
Nataka nikupikie chakula.
Haya.
Sema basi nikupikie chakula gani?
Nichague.
Eh?
Nipikie biriani.
Ushawahi kuumwa tumbo siku za karibuni? Kwa sababu biriani mimi kupika siwezi kweli. Chagua chakula ambacho chepesi kabisa. Ndio maana nikakataa hata makande. Kiwe chepesi sana ili nikutengenezee faster.
Basi mayai.
Mayai mangapi?
Ma tu.
Hamna matu bwana, sema mimi nataka uniambie mangapi?
Mawili.
Mawili.
Mawili tu.
Manne hayo. Utakula na nini? Maana okay.
Dakika ngapi unachukua?
Mayai yanahitaji bwana.
Wewe si ndio unapika?
Basi muda huo nitakutumia mke wangu.
Dakika ngapi?
5.
5. Na hesabu.
Haya.
Haya.
Pilipili kwa mbali. Mcheche kwa mbali.
Darling, Nyaso, where are you? My darling. Anatumiaga sahani zipi? Which sahani are you using to? What kind of sahani is you using? Chief Cooker from United States of America and United States of Tanzania. Two Uniteds. We mean Man United. Darling, just take it. Nipige magoti nifanyeje? Huwa wale wapishi wanaletaga vipi?
Hawapigi magoti.
Hawapigi magoti wanakaaje? Wanataka kaa hivi.
Wakaa hivi.
Sasa nikaeje?
Simama kuonyesha.
Simama si baba.
Haya, hivyo hivyo ehe. Uinami sana unaweka hivi. Eh.
Karibu sana.
Eh. Na hizi pilipili.
Maua hayo.
Ha?
Wengine wanaweka sijui tango, sijui wengine mapokopoko manjali, maepo ya sauzi. Mimi nimeamua kuweka pilipili. Nini? Oma. Unajua nikwambie nini kile? Kula kwa mkono ni suna. Kwa hiyo
Okay, sawa sawa. Kuna
kula tu hivi hivi mke wangu. Kwani kile kidole cha mwanzo kiko wapi? Kisha pangusika.
na hii nile.
Hiyo usile kwa sababu haya ni maua. Unamkumbuka Sharifa?
No, no mama. Amba maji.
Wewe mtu huyu akakufa ukimwomba akikuomba maji hata usi. Sorry. Taratibu. Taratibu. Taratibu.
Naomba maji.
Nakuletea baba. Fanya. Thank you.
Thank you. Shika mia yako. Toka. Hivi unataka kuniua eh? Unataka kuniua eh? Nimezijua njama zako. Unataka nife ili humu ndani umlete yule mwanamke wako uliyokutana naye guest. Tena hapo siku ulikuwa unataka unilishe na hiyo mipilipili yako hiyo. Uone.
Mke wangu. Hakuna siku ulinipikia pilau mimi au ukaniwekea mijiti mingi.
Okay.
Nilichukia.
Okay.
Nilitukana.
Nyamaza. Kwa umenilipizia? Umenilipizia?
Mimi najuaga test hizo.
Eh?
Hutaki hata kunifundisha jikoni.
Kwa hiyo umenilipizia, nijibu tu moja, umenilipizia? Sasa utajuta chakula kitakachokuwa kinapikwa humu ndani.
Unaniwekea nini?
Utajuta.
Halo halo dari wangu nakupenda wewe. Halo halo dali wangu nakupenda wewe. Nakupenda peke yako sina mwingine. Nakupenda peke yako sina mwingine dawe.
Sura yako kama nyenze naipenda hivyo hivyo. Macho yako kama gorori nayapenda hivyo hivyo. Tazama mke wangu. Nikikwambia umefanana naye vipi?
Sijafanana naye mimi.
Tukikaa watu watatu hapa.
Lakini
Three people in one color.
sijafanana naye vichwa. Tumefanana vichwa vyenu.
Unanifananisha.
Ah. Vipi?
Pale chooni.
Nenda bwana.
Mama uta ndoto za kutisha leo.
Mimi naenda kalaze chooni.
Pale chooni.
Nenda bwana.
Sifumbui macho, usingizi wangu usitoke. Twende basi chooni bwana. Yaso. Basi chooni.
Mboto.
Mke wangu.
Njoo.
Yep.
Hiyo nini?
Vipi yani?
Hiyo nini?
Sijakuelewa.
Wewe uliponiamsha usiku nikupelekee chooni, ulienda?
Na nilienda ila nikakutana na maswaibu.
Ulienda?
Nafika tunafungua mlango wa choo hivi inawaka taa. Mwa. Nini? Nikajiuliza maswali. Hiki nini? Lakini kwa sababu tu mimi unajua sisi wengine tunasema tumekingwa ni. Kuna hili sio tatizo.
Unajua wewe Mboto akili zako ni kama mwehu. Mimi nakujua wewe A to Z, huwezi kunidanganya. Mboto, ulifika chooni wewe?
Nimefika nimejisaidia, haja ndogo nimeondoka.
Unajua wewe usifanye watu kama watoto wadogo. Wewe chooni ukufika. Mboto, sema ukweli wako. Wewe chooni ulikuwa unaogopa.
Mimi
Wewe umekojoa hapa wewe. Na sijui hata kama hujakojoa kwenye friji wewe.
na taa ambayo iliyowaka hii nilikwambia kuna taa mwa.
Unaona?
Usingizi kitu kibaya.
Unaona? Jamani, jamani, jamani. Sasa sikiliza, utapiga deki hapa. Leo hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda, utapiga deki.
Mke wangu sikia basi kwanza.
Nyamaza.
Hii ni jambo si unaweza ukapiga hata wewe. Mimi imenitokea tu bahati mbaya. Ndio maana nikikuomba usiku njoo nisindikize, hutaki. Nisindikize, hutaki.
Shika.
Niingie kibarua sasa. Hii familia hii.
Nikusindikize chooni wewe mtoto mdogo.
Ah, mke wangu.
Unaogopa nini? Utasema choo cha kwenda nje hapa.
Sio swala la kuogopa. Mimi sikuzungumzia kuogopa mimi.
Ehe. Ila wewe unaogopa, mimi nakujua.
Mpenzi wangu. Tunatakiwa tuzungumzie mapenzi.
Nakujua unaogopa. Wewe siku ile uliniambia unaogopaga panya wewe. Empiga deki hapo.
Siku nyingine ndio utakuwa uone sasa umuhimu wa kutoka nje.
Uoga tu. Yaani mimi kama na peke yangu humu ndani. Hali hiyo tuna choo cha ndani. Je, choo kingekuwa cha nje cha kwenda na panga na rungu?
Hii mke wangu ndo mahaba sasa. Usiku ile tatu natoka wawili.
Maaba ya nini? Unaogopa asiyekujua wewe nani?
Sasa wewe mimi niogope haya na wale wadovi ya kule.
Kwa dovyo kwa mwanamke wako eh?
Ah, kwa mjomba Sule.
Kwa mjomba Sule wewe ulienda lini?
Na nini?
Ehe. Na hicho choo ulikijuaje?
Si ana choo chake kile kimetenganishwa nyumba kubwa na nani na choo, wametenganishwa na reli hivi. Kwenda sasa kule, likianza likicha kicha kicha. Gicha kicha kicha. Mke wangu mpaka tabu. Mkojo wenyewe kumbe mdogo tu hapa bwana.
Mdogo umekojoa paka kwenye friji, yani wewe mboto wewe.
Sasa mke wangu si utasafisha tu.
Na leo nitawaambia majirani wote umekojoa.
Kama tutaishi kwa staili ya kutangaziana, tutangaziane. Hii mimi nafikiri nina wasiwasi hata gari inapozima, wewe unakuja kukwambia imetuzimikia.
Kwani si ni kweli umezima?
Yale mapenzi yetu. Acha tusukume tu, tutaishi hivyo hivyo.
Mapenzi gani mtu unakojoa kwenye korido? Mimi hata sitaki.
Imekuwaje? Yes, mbona hii ni picha? Imekuwaje mpaka na yani nimelipataje friji? Jamani, Nyaso atanionaje mke wangu mimi? Lakini mimi ndo gentleman.
Sikia. Mi niko mtaani kwenu.
Sikia.
Niko mtaa kwenu hapa.
Vipi? Subiri kwanza mara. Haya, tunakubaliana vipi hapa?
Samahani bro, si kitu cha bahati mbaya ndugu yangu.
Bahati mbaya baba kuniharibia gari namna hii. Ah, sikia basi, ngoja ya kwanza, ngoja ya kwanza.
Sasa nimeiharibu sehemu gani blaza? Nimeharibu sehemu gani gari?
Umeniharibia gari, tazama gari.
Eh?
Eh? Haikuwa haina mambo haya, hizi nyufa hamna. Wewe umenisababishia nyufa, umesababisha haya mananiu. Tena ngoja, ngoja, tusisubiri traffic, tusisubiri nini. Mimi mwenyewe nilikuwa sio kitu ambacho cha ulitokea wapi? Subiri basi.
Mimi nimetokea huku bahati mbaya tu, nilikuwa naongea na simu nikakugonga bahati mbaya.
Subiri, ulitokea wapi? Ulitokea huko. Kwa sababu hapa mpaka hapa ingekuwa ni kosa ambalo traffic wanalipima wao, ilikuwa ni 150,000.
Mimi hata sheria za traffic pia nazijua blaza.
Unazijua?
Hata mimi sheria nazijua. Si nimekugonga bahati mbaya, mimi nimeharibu wapi gari yako?
Usingegonga gari yangu.
Naomba basi uniache.
Subiri kwanza, sikiliza basi.
Sasa si nishakwambia bahati mbaya, naomba unisamehe.
Usingegonga. Subiri kwanza, unaniharibia gari alafu unaniambia nikusamehe kiolela.
Basi naomba niache.
Subiri kwanza.
Basi uniache sasa blaza, si nishakwambia samahani, sasa naomba niondoke basi.
Sasa hapo unaomba, hapo unaomba unatumia nguvu. Unasema naomba niondoke. Hapo umeomba umetumia nguvu. Msikilize vizuri.
Blaza, naomba tuheshimiane unajua. Naomba tuheshimiane.
Mke wangu kila siku analalamika sana kuhusu hii gari.
Blaza, kwa vipi kuna nini hapa?
Eti nimegusa tu gari yake kidogo tena anasema nataka nilipishe, sasa nilipishe nini?
Sikiliza kaka, umesikia blaza?
Hii gari tunakorofishana na mke wangu kila siku.
Umesikia blaza? Mambo ni tuongeza tu watu hapo. Bwana hakusudia kugonga gari yako. La msingi tukae chini tukaongea tumalize tu hapa hapa jamani.
Tunajadili wapi?
Njoo tuongee hapa.
Sikiliza.
Eh.
Huyu kijana sio lake mdogo sana.
Ndio.
Hiyo jeuri yake ndio inayosababisha na nini.
Sawa, sikiliza.
Kwa hiyo huwezi ukakaa tu hapo.
Sawa.
Njoo bwana. Umefanikiwa.
Sawa.
You have a good thing. You win.
Sawa.
You win.
Anything.
Nini? Njoo.
Tumbo dada.
Mbona gari kwanza mpakisha?
Ili ni wahi tu huko mimi.
Wapi?
Na wataka niwahi msalani.
Ngoja kwanza subiri kwanza. Tuna kitu nataka kufanya surprise.
Surprise ya nini mwenzako mimi naumwa tumbo basi niache kwanza ni.
Twende kwanza.
Dada, sioni.
Twende bwana.
Mama. Hii nyumba yangu, lakini kwa ulivyoniziba kuna baadhi ya vitu vingine mimi sivielewi.
Subiri basi. Ndio maana nikakwambia mimi nitakuongoza. Sogea.
Ufunguo unaweka wapi sasa?
Urushe tu. Nitauokota. Sasa
Wewe unajua nje nimekwambiaje?
umeniambia?
Si nimekwambia kuhusu tumbo mimi linaniuma.
Subiri, si nimekwambia utaenda, subiri kwanza tufanye na kufanyia surprise alafu ndo tutaenda, sawa?
Ngoja basi nitoe kitu changu, ngoja nikupe kitu.
Kitu gani?
Hicho sikia. Aha, sikia na huko. Umekisikia? Umeisoma vizuri. Shikamoo. Vipi huko? Wazima? Samahani kidogo.
Mama, ndo maisha eh?
Ha?
Ndo maisha mnayoishi haya.
Amna, unajua mama itakuwa labda
Itakuwa labda nini wakati ndo maisha mnayoishi mnanionyesha? Eh? Sasa namna hii mwanangu, nyumba mbona inakuwa haina heshima? Kama ndo mazingira yenu mnayoishi haya, nyumba haina heshima mwanangu, si maisha haya. Eh? Leo mko wawili, hali kesho kutwa mshaingiza na kitu kingine. Leo baba anafanyia huku, mtoto anafanyia huku, mama anafanyia huku.
amna mama, yani itakuwa tu labda alikuwa labda amebanwa au
Eh? Yaani najuta kabisa kupita hapa. Eh? Lazima muwe na heshima, mshakuwa watu wazima nyinyi. Lakini kila wakati tunachukulia masihara, masihara kila wakati masihara kweli? Sasa wewe unalivumbuka baba wangu. Ataniangaliaje? Inatosha, nashukuru sana.
amna mama.
Mlionionyesha leo. Sikutegemea kabisa kama nitakuta maudhi kama haya.
Amna mama, yani imetokea tu bahati mbaya.
Aya, endeleeni.
Sasa mama, mbona unaondoka?
Hapana, siwezi kuishi kwenye mazingira haya.
Amna, itakuwa tu bahati mbaya.
Mimi nimekuja kusalimia, nimsalimie mwanangu na mkwe wangu. Leo anakuja mkwe wangu na vituko kama hivi. Na mtizamaji.
Amna mama, nisamehe.
Ah, asanteni.
Mama, usiondoke basi.
Inatosha, nashukuru mama.
Mama, mama, sasa unaenda wapi jamani? Mama, mama, naomba unisikilize.
Nisikilize na mimi. Mimi nachoomba leo mniache kama nilivyo ndio zangu. Siku nyingine nitajipanga tena kuja, lakini tabia zenu sijazipenda kwa kweli. Eh?
Sawa, lakini mama, itakuwa tu bahati mbaya.
Sasa bahati mbaya, mbona viendani?
Nisamehe mama.
Unaingia kwenye nyumba yako na unafikia na hali kama ile.
Nisamehe mama. Nisamehe.
Sisi kwetu hamna mambo hayo.
Sawa, nisamehe mimi mama.
Nimekusamehe lakini sitorudi nyuma.
Naomba tu nisamehe kwa leo niende, alafu nitajipanga siku nyingine. Lakini mwambie sijapenda.
Mama ametoka. Eh? Ha?
Yaani hichi kitu ulichokifanya umenitia aibu ya mwaka. Unajua ya mwaka?
Sasa aibu gani? Alomweka alomtia mwenzie aibu nani hapa?
Wewe
Mimi na wewe nani alomtia mwenzie aibu? Ni wewe sio mimi. Eh?
nani kaipata aibu? Wewe yule ni mamako. Kesho na kesho kutwa si utaondoka huko hutomjua. Lakini mimi leo naiweka wapi sura yangu? Umenifanya naona haya hata kumtizama mamangu usoni nashindwa. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Na mimi najihesabia eti nimeolewa. Mama yangu anakuja hapa anafanya vitu vya ajabu. Kweli?
Sasa kosa ni langu hapa. Eh? Sio kosa langu mimi. Mimi nimekwambia tangu nje huko. Tumbo linaniuma, leo siko poa. Umenijibu nini? Ukanikamata hivyo hivyo surprise. Tumekuja sasa. Na bora hata kimetoka hicho kitu kidogo tu. Ningedondosha kitu.
Hapa sebleni. Ndio maana nakwambia wewe akili zako ndogo. Akili zako wewe finyu. Sasa wewe mtu mzima unajibu majibu kama hayo. Mimi ndio maana sitaki kuzaa na wewe. Maana sielewi huyo mtoto nitamzaa akili zake zitakuwaje.
Sio kuunganisha tu akili zako kwako wewe na akili zangu mimi basi tunapata bomu. Natoka kitu cha maana huko. Tusizae hivi hivi. Labda kuna kitu naepua. Lakini tungesema tu nani hivi. Nashukuru. Lakini mimi ndo umenidhalilisha kwa sababu mimi ndo nimeviachia hivi vitu. Unthinkable. Unthinkable.